Hey, what's up? Naitwa Leila. Hii ni Break. Leo hii niko na Linah. Kwenye tasnia ya mziki kuna wanamziki wa kike na wa kiume. Na tumeona kama vile wa kike ni wachache si kuliko wanaume. Unahisi tatizo ni nini?
Mi nafikiri tatizo ni sisi tu watoto wa kike kuto kujiamini, kwa sababu naamini kuna wasichana wengi mitaani ambao wanafanya vizuri na wana uwezo mkubwa, lakini ni ile hali ya kuto kujiamini. Yani wanawake tumeumbwa hivyo, ule uoga, kuto kuthubutu. Ya, nafikiri hilo ndo tatizo. Sidhani kama kuna tatizo jingine. Yani mtu anakuwa anafikiria mimi kuna fulani pale nitaweza, unajua, yani ile hali ya uoga na kuto kujiamini. Lakini watoto wa kiume imekuwa kwa sababu wao hawakuumbiwaga uoga. Yani wao hata awepo nani hata awepo nani, yani yeye anapambana tu. Umenielewa sijui? Ya, nafikiri hilo ndo tatizo kubwa sana.
Unahisi wasichana wakiungana, je, tutajenga au ndo watazidi sasa kubomoana? Maana sisi tushazoea kubomoana.
Hii tutajenga tena ndo itakuwa nzuri zaidi kwa sababu tuko wachache kwenye game, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kushikana. Lakini ikiwa kila mtu kimpango wake haiwezi, yeah, hatuwezi kufika, yani tutakuwa tunabomoa.
Tangia uanze mziki, kuna msanii yote wa kike ambaye alishawahi labda kuonyesha dharau?
Hapana, kwa kweli nisiwe muongo, namshukuru Mungu na bahati hiyo ya yani ya hata wasanii wenzangu wa kike kunikubali. So namshukuru Mungu kwa hicho kitu. Sijawahi, sijui kwa nje, lakini toka nimewajua wote nilowakuta, ambao wamenikuta wote, yani tuko poa. Labda nje wao huko, lakini kwa mimi sijawahi.
Na kama upcoming wa kike sasa hivi tunaonaona wapo kidogo. Yes. Unamkubali yupi ambao unaona kidogo huyu ana juhudi zake?
Nikisema mmoja jamani nitakuwa nimekosea kwa sababu upcoming wako wengi. Na siwezi sasa hivi kuwaita ni ma upcoming, umenielewa? Kina Nandy, siwezi kumuita Nandy upcoming. Kina Maua Sama pia, kina Vanessa, Mwasiti, hao ndio wasichana ambao wapo kwenye game sasa hivi na wanafanya vizuri.
Kuna wasanii wa nje ya nchi wenye watoto. Tukianza Cardi B lately amejifungua, Beyonce watoto watatu sasa hivi. Lakini anaruka na mwili wake uko fit. Eh? Sio kama anajaribu kuoffend, lakini nataka tu unielezee yani imekuwaje. Unajua unaona kama umejiachia, japokuwa siku hizi naona kama vile kuna routine umekuwa ukiziweka pia Instagram za mazoezi nini, lakini ilikuwaje?
Okay, kila mtu anajua kwamba uzazi una aina mbili, unaweza ukapungua, unaweza ukanenepa. So siwezi kusema kwamba nimejiachia makusudi, hapana. Na aliyakuwa mtoto wangu bado mdogo, siwezi kutaka kumtesa kwa sababu tu nirudishe mwili na nini, cause mtu unaweza ukanenepa lakini bado ukawa vizuri, na unaweza ukakonda lakini ukawa vizuri. Yani vyote vyote vinawezekana. Kwa hiyo nimeanza mazoezi japo sio kwa kasi sana kwa sababu bado mtoto wangu ni mdogo, anahitaji vitu vingi, anahitaji muda mwingi kwangu, hivyo yani.
Nyimbo yako mpya, kuna ukweli wowote labda wa maisha yako?
Namwambia mpenzi wangu aendelee kunikoleza, aendelee kunipenda, yani hivyo sana sana.
Kwa hiyo wimbo ni special for him.
Not only him, kwa wapenzi wote wenye wapenzi.
Lakini kuna ile target.
Yeah, ni special for him.
Asante mama. Okay, huyo alikuwa ni Linah, mumemsikia. Naitwa Leila. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya CLOUDSMEDIA. Until next time, this is Clouds Break.